Wakati wa Masihi ulipoisha, wa kukaa na wanafunzi duniani, aliwaambia naenda mbinguni kututayarishia makao.
Ole, ole kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda wa Masihi, watalia na hawatasikilizwa. Rafiki yangu na utubu sasa.
Mbingu na dunia tunayoiona zimewekewa moto mkubwa na wa kweli. Jitakase, uache dhambi zako zote, wakati wa mavuno umewadia.
Ole, ole kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda wa Masihi, watalia na hawatasikilizwa. Rafiki yangu na utubu sasa.
Ukirejea katika uovu wako tena, unamsulubu Masihi mtini mara ya pili, unamfanya afe kifo cha pili, apitie uchungu tena kwa dhambi zako.
Ole, ole kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda wa Masihi, watalia na hawatasikilizwa. Rafiki yangu na utubu sasa.
Kumbukeni dhambi za Israeli dhidi ya sheria za Baba kule jangwani, waliuawa kifo kibaya na cha kweli kwa kuabudu mirungu ile ya sanamu.
Ole, ole kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda wa Masihi, watalia na hawatasikilizwa. Rafiki yangu na utubu sasa.
Upendo wa Masihi kwa watu wote, alitoa uhai wake kwa ajili yetu, uchungu, shida na mateso kwa ajili yako na mimi.
Ole, ole kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda
wa Masihi,
watalia na hawatasikilizwa.
Rafiki yangu na utubu sasa. Kwa sababu hiyo mtii Elohim, neno lake na amri zake zikutie moyo ukiwa safarini, nawe utapewa uzima wa milele.
Ole, kilio cha wasi, maagizo na ushuhuda
wa Masihi,
watalia na hawatasikilizwa.
Rafiki yangu na utubu sasa. Usiseme ya kwamba umechelewa. Kumbukeni mfano wa wafanyakazi Hata wale wa saa 11, mshahara wako uzima wa milele.
Ole, ole
KILIO cha waasi,
maagizo na ushuhuda
wa Masihi.
Watalia na hawatasikilizwa.
Rafiki yangu, na utubu sasa.
Ole, ole KILIO cha waasi,
Maagizo na ushuhuda wa Masihi.
Watalia na hawatasikilizwa.
Rafiki yangu, na utubu sasa.